Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Efatha TV popote pale ulipo, uwe Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana. Hii ni Efatha TV live kutoka Mwenge jijini Dar es Salaam. Jina langu naitwa Benjamin Kosenge, siko peke yangu, niko na mwenzangu Vace Edward. Tutakuwa pamoja kuhakikisha tunakuletea kipindi kizuri, kipindi cha vijana, Days of My Youth. The last week tulikuwa tupo na dokta, kuna mambo mengi ambayo ulijifunza kama kijana kuhusiana na afya. This week kuna mambo mazuri ambayo tumekuandalia siku ya leo. Tulia hapo hapo, using'oke. Kwa wale ambao wanatufuatilia kwa upande wa mitandao ya kijamii, tupo pale Facebook pamoja na YouTube tunaruka live, na kwa wale ambao wanatumia kingamuzi cha Azam TV tuko upande wa Other Channel. Wale wanaotumia kingamuzi cha Continental chaneli nambari 18. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Inside Domy. Yes, ni Inside Domy. Hapa vijana sasa tunasanuana vile vitu muhimu, tunafunguana ubongo, kitu ambacho kitakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ngoja nikuulize tu swali moja. Hivi wewe kijana unayenitazama hapo, unapata maono? Yaani Mungu anasemezana na wewe? Haujai kusikia kwamba kuna mtu mwingine akiwa anakaa, naona jambo fulani, Mungu ananionyesha jambo fulani. Kuna mwingine anakwambia naisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anakwambia nimelala nimeota ndoto fulani, na ile kitu inakuwa ni reality kabisa. Ngoja tuone Biblia kwani inasemaje. Ngoja tukafungue Yoeli 2 mstari wa 28. Yoeli 2:28, Biblia inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono, na vijana wenu wataona maono. Vipi kijana mwenzangu, unapata maono? Mungu anasemezana na wewe? Kuna baadhi ya vijana wanapata maono, ila kuna baadhi ya vijana hawapati maono. Sasa siku ya leo ninataka nikufungue siri ya kuweza kupata maono. Maono ni siri, maono ni Mungu mwenyewe anakupa uone, usikie sauti ya Roho Mtakatifu ama uone jambo fulani. Kwa hiyo ukiona unapewa maono ni Mungu mwenyewe anaamua kukupa siri zake. Na maono huwa yanakuwa ni exactly kabisa ambayo Mungu anakupa. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinazuia mtu ashindwe kupata maono. Ngoja kwa upande wetu sisi vijana, katika Biblia unaweza ukatazama Yusufu alikuwa anatafsiri ndoto, kina Danieli walikuwa wanapata maono. Vipi kijana mwenzangu, kama upati maono, hapo tulia nikuelekeze kitu kimoja. Ili uweze kupata maono ambayo ni sahihi kutoka kwa Mungu, jambo la kwanza lazima umkaribie Mungu. Uwe jirani na Mungu. Kwani Biblia inasemaje? Yakobo 4:8 Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Biblia inasema kwamba mkaribie Mungu naye atakukaribia. Sasa ili uweze kupata maono ni lazima uwe jirani na Mungu. Hakikisha unakuwa muombaji, unakuwa unasoma neno. Katika kusoma neno, neno ndiyo taa na mwangaza wa miguu yako. Hakikisha pia unakuwa ni mtu wa utakatifu, unajitenga na dhambi, kwa sababu dhambi ina tabia ya kumtenga mtu na Mungu. Wanakwambia ukiwa rafiki na dhambi manake wewe unajitenga na Mungu, unakuwa adui wa Mungu. Kwa hiyo hakikisha kijana mwenzangu, ili uweze kupata maono, hakikisha unakuwa ni mtu wa maombi, hakikisha unasoma neno, hakikisha unakuwa mtakatifu, unajitenga na dhambi. Watu wanaweza kusema kwani maono ni kitu gani? Maono ni moja ya karama ambayo Mungu anampa mtu. Kuna wengine watapewa karama maono, wengine hawatapewa. Na karama hizi unapata sawa sana Mungu apendavyo. Kwa karama hii ya kuona ni sawa sawa na Mungu yeye atakavyokuwa amependa. Na ili uweze kupata karama hizi, hakikisha unakuwa karibu na Mungu, unakuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa kujitenga na dhambi, kwa sababu utakapokuwa unajitenga na dhambi, Mungu ataachilia roho wake ajae ndani yako. Roho atakapojaa ndani yako atakufunulia. Utaanza kupata maono ambayo ni sahihi. Faida ya kupata karama hii ya kuona, utafanya mambo sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu Mungu atakuwa anakuonyesha jambo fulani, unaenda unalifanya sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Kupitia maono ndio utajifunza, utafanya mambo muhimu kwa wakati sahihi, na utafanikiwa na utafika mbali. Kaa jirani na Roho Mtakatifu, muombe sana Mungu, Utapata karama ya maono na utasonga mbele. Hichi ndicho nilichokuwa nimekuandalia siku ya leo katika Inside Domy. Niambie mtazamaji wa Efatha TV ambao unatufuatia saizi kupitia Domy, wewe umejifunza nini katika somo la siku ya leo katika Inside Domy? Katika maono wewe umejifunza nini? Kitu gani ambacho utaenda kukifanya na wewe ili uweze kupata karama ya maono kama ulikuwa sio muonaji? Lakini kama umepata karama pia ya kuona, jaribu kumshauri na mwenzako nini afanye, nini akizingatie ili aweze kupata maono, kwa sababu maono yatamsaidia mtu kuokoa muda, kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Inaitwa Inside Domy. Twende break fupi, tukirudi hapa tutakuwa na Vace Edward katika Days Talk. Yeye amekutana na kijana mwenzetu wakaongea juu ya karama ambazo Mungu anaziachilia kwa vijana.
Yes, ni siku nyingine tena nzuri, Ijumaa tulivu sana ambayo inatukusanyisha hapa mimi na wewe mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Efatha TV. Kipindi hewani ni Domy, Days of My Youth, siku za ujana wangu. Mimi jina langu naitwa Vace, tutakuwepo mwanzo mpaka mwisho kukueleza yale ambayo wewe kijana unatakiwa uyafate ili uende katika njia iliyo nzuri, kwa sababu wewe ni kijana umeandikiwa, unayo nguvu. Hizo nguvu zako unatumia wapi? Unazifanyia nini? Unafanya yale mambo mazuri ambayo umeambiwa ukafanye, au unafanya vitu vibaya ili kuwanufaisha wale ambao wanakutazama? Hapa nazungumzia jamii. Sasa kupitia kipindi cha Domy tunakufundisha namna gani ya kumcha Muumba wetu siku za ujana wetu. Na nikwambie tu usiondoke katika runinga yako, kwa sababu kipindi hiki ni kizuri kwako wewe kijana. Lakini kama hauna TV labda, una simu yako, simu janja, hapa nazungumzia smartphone, unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Efatha TV. Kule Facebook, Instagram, TikTok, mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaifahamu, bila kusahau kule YouTube unatupata kwa jina la Efatha TV. Na sisi tunakwambia tunauleta ulimwengu kwa Yesu, na ulimwengu wenyewe ni wewe. Na wewe kijana, kama una jirani yako hapo labda ambaye anasikia sauti hii, kwa sababu bila shaka kipaza sauti kinakuelezea vizuri tu wakati huu ni kipindi gani ambacho kinaendelea mahali hapa. Kipindi hewani ni Domy. Usiondoke kwenye runinga yako, tunaenda break alafu tutarudi nikwambie yale mambo mazuri ambayo nimeweza kukuandalia siku hii ya leo. Yes, tumerejea tena. Kipindi hewani ni Domy, Days of My Youth, na nikwambie tu humu ndani mimi siko peke yangu. Umeniona nimejaajaa hapa kwenye kiti kidogo nyama zinaonyesha kwamba humu ndani mimi siko peke yangu. Niko na mgeni wangu wa siku hii ya leo, bila shaka utakuwa unamfahamu, na kama umfahamu basi utamfahamu hapa hapa katika kipindi chetu cha Domy. Ni mtu mzuri sana ambaye ukimfuata atakushauri, atakueleza namna gani umche Muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay, kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu kupitia Efatha TV, kwa sababu nimekujaza sifa zako hapa. Basi unaweza ukazungumza nao, bwana unaitwa nani, lakini pia kama wanahitaji ushauri wakufate, utatajia namba yako hapo kidogo ili uweze kuwashauri. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Deogratias Fidelis Chuila, ni kiongozi wa vijana katika kanisa la Efatha, pia ni mwalimu wa watoto katika kanisa la Efatha Mwenge.
Okay, sawa. Bwana, huwaga tunafanyaga vipindi na watu wanaona vipindi. Wewe mwenyewe bila shaka unaona vipindi vyetu vinavyoenda viral.
Amen.
Yes, na tunapokea baadhi ya jumbe, watu wanafurahishwa na yale mafundisho ambayo unayatoa kwa vijana. Na kuna kijana mmoja huenda sasa hivi amekaa anatamani angekupata au angetamani kupata mawasiliano yako ili aweze kukuelezea shida yake ya mahusiano, akuelezee shida yake ya maisha, akuelezee namna gani unaweza ukamshauri. Basi pia unaweza ukazungumza naye kijana wa namna hiyo. Mimi nakuachia leo, uwanja ni wako.
Okay, kwa mawasiliano mimi napatikana kwenye namba 0758 95 40 95. Nitarudia 0758 95 40 95.
Basi kijana ukamtafute, usimtafute kwa lengo baya jamani. Dhumuni la kutoa namba sio ukamsumbue. Umtafute, umweleze yale ambayo yanakutatiza. Kama unahitaji ushauri, basi ataweza kukushauri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mwalimu wa watoto lakini pia ni kiongozi wa vijana. Basi atazungumza nawe kwa hekima kabisa ni namna gani ufanye ili uweze kutoka katika hizo changamoto. Yes, mtumishi wa Mungu, ni siku nyingine tena jamani, hatujakutana kwa muda fulani hivi, leo tumeweza kukutana hapa tena.
Ndio.
Na siku ya leo mimi natamani tuzungumzie kuhusiana na kitu kinachoitwa karama. Ni namna gani kijana anaweza kutunza zile karama ambazo ameachiwa na Roho Mtakatifu. Lakini kabla tujaendelea mbele, tunatamani tufahamu neno karama ina maana gani?
Karama ni, naweza kusema karama kwa Kiingereza ni spiritual gifts.
Okay.
So kwa tafsiri ya Kiswahili karama ni zile zawadi ambazo mwamini anapewa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kanisa kuwa benefited ama kupata matokeo mazuri.
Okay. Sawa. Kwani karama ukitaka uwe na hizo karama ni lazima uwe mwamini? Au hata mimi ambaye nipo nje na kwenye kuamini, hapa nazungumzia watu ambao wapo nje sasa ya dini ya Kikristo, wanaotutazama wengine, ni wao pia wanaweza wakawa na hiyo karama au ni lazima uwe mwamini?
Msingi wa karama ni lazima uwe mwamini, alafu uwe umempokea Roho Mtakatifu, kwa sababu anayetoa hizo karama ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msingi na muhimu sana ni lazima uwe mwamini, umempokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, alafu Roho Mtakatifu akajaa na kuingia na kufurika ndani yako, na mahusiano yako wewe na yeye ndo anakupa hizo karama, kwa sababu hizo karama zina kusudi kwako wewe, lakini na pia kwa kanisa kwa ujumla.
Okay. Hapo kwenye mahusiano ya kwangu mimi na Roho Mtakatifu, ni mahusiano ambayo yanatakiwa yawe mazuri bila shaka.
Ndio.
Kwa sababu mwingine anaweza akasikia mahusiano akaenda mbali kabisa, labda anajua mahusiano mengine tofauti na yale ambayo umesema hapa, mahusiano ya Roho Mtakatifu. Sasa mimi natamani utupe tofauti kati ya vitu hivi vitatu.
Vitatu.
Tunajua kuna karama, vipawa na talanta. Tunaanza na karama. Umetuambia kwamba ni zawadi ambayo tunapewa na Roho Mtakatifu, muamini anapewa na Roho Mtakatifu. Lakini kitu ambacho kinaitwa vipawa au kipawa, natamani nielewe.
Mara nyingi vipawa, neno lingine ni vipaji, ila sometimes unaweza ikaitwa talanta pia. Lakini hivi vipawa na vipaji sio lazima mtu awe amempokea Roho Mtakatifu. Kuna vipawa ambavyo au vipaji mtu ambavyo anazaliwa navyo. Uwezo mzuri wa kuchora, kile kikiwa ni kipaji cha mtu, uwezo mzuri wa kucheza mpira, uwezo mzuri wa kuimba.
Okay.
Unajua sio kila mtu anaweza kuimba. Kuna mtu anazaliwa, mtoto mdogo tu anaimba vizuri, kwa ni amezaliwa nacho. Vile ni naweza tu ni zawadi ambazo mtu anapewa kwa ajili ya kuishi duniani na kuwa na maisha mazuri. Tunaona duniani wacheza mpira wanalipwa vizuri, waimbaji wana fedha, wachoraji. Kwa vipawa na vipaji au talanta zinakusaidia wewe katika ulimwengu huu, katika matumizi au kuishi tu duniani. Lakini mimi napenda sana karama kwa sababu ya umuhimu wake na vilivyo, kwa sababu vipaji sio kwa kila mtu, ila karama kwa kila mtu anavyotamani, kwa sababu neno tutaona baadaye neno linavyotuambia.
Okay.
Kwa vipaji bwana viko limited. Mtu akiwa anajua kuimba basi labda kwa sababu ya utandawazi, lakini sasa mtu akishajua huyu anajua mpira ni anajua, kwa ni vipo kwa wachache. Ila karama ni vile ambavyo vinatoka kwa Roho, na hizo karama ziko tofauti tofauti, na kusudi la karama ni kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo, kulijenga kanisa, kusaidia watu na kumtukuza Mungu pia hivyo.
Okay. Okay, asante sana mtumishi wa Mungu. Yes, mtazamaji ambaye unatazama wakati huu kupitia Efatha TV. Kipindi hewani nimekwambia ni Domi. Basi unaweza ukaangusha hapo komenti yako, ukaandika sasa komenti yako kuhusiana na hii mada ambayo siku ya leo inazungumza kwamba ni namna gani kijana anaweza kutunza karama aliyoachiwa na Roho Mtakatifu. Basi unaweza ukatuambia kwa upande wako wewe unavyoelewa kuhusiana na neno karama. Kuna umuhimu gani, au wewe unaelewa Kuna umuhimu upi wa kutunza hiyo karama ambayo umeachiwa wewe? Basi sisi tutazidi kuzungumza huku, mimi natamani nizidi kuona komenti yako ikiwa pale chini pale YouTube umeandika kwamba mimi naitwa fulani kutokea sehemu fulani, mimi ninavyoelewa karama ni hiki na hiki na hiki. Basi na mimi nitafurahi sana kuona komenti yako, kwa sababu sisi tuko kwa ajili yako na tunakufundisha ili tuje tuone matokeo ya baadaye ni yapi. Je, ni kweli umeelewa? Okay, mtumishi wa Mungu, mimi natamani kuzifahamu hizo karama. Kwa sababu mwingine anasikia tu karama lakini hajui kwamba karama ziko za aina ngapi na zinaelezea nini hizo karama zote. Basi mimi natamani utueleze karama ziko za aina ngapi na utupitishe hapo katika maelekezo mazuri tu ili tuzidi kuzielewa hizo karama. Karibu sana.
Asante. Sasa karama zina umuhimu mkubwa na ndio maana lazima tuzijue.
Ndio.
Lakini pia hizi karama zipo na zinakuja kwenye sharti moja, ama anasema one condition, wewe na Roho Mtakatifu. Ukikaa na Roho Mtakatifu, ukikaa vizuri na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni rafiki yako, ni mwalimu wako, ni zaidi ya rafiki, atakupa.
Ukimpokea, okay.
Unajua watu wengi Roho Mtakatifu wamempa vizuizi ama limitation katika kumuelewa. Unajua mtu anaweza kaamka asubuhi, Roho Mtakatifu asante kwa kuniamsha asubuhi, asiseme.
Ni kweli.
Lakini vitu vya msingi ambavyo kwenye mahusiano, kwa sababu mtu unayempenda au mpenzi wako, mke au mmeo, lazima utamsalimia. Good morning my love, good morning darling, you know, those kind of things.
Okay.
Lakini katika kizazi hiki ambacho tunaelekea mwisho kabla Yesu hajarudi, tunatakiwa tumpe Roho Mtakatifu nafasi kubwa sana ili aweze kutenda mambo makubwa ndani yetu, kwa sababu Biblia inasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko nyumba ya kwanza.
Kweli.
Kwa wewe kijana, wewe ndio utukufu wa nyumba ya mwisho, unatakiwa umpe Roho Mtakatifu nafasi kubwa ili aweze kufanya mambo makubwa katika maisha yako, kwa sababu hata Mungu anategemea kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Kwa hiyo karama, tunaanza kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 12 pale nadhani mstari wa 6 wa 7 kuendelea, ndo wanatupa hizi karama, kwa sababu tunaongozwa na neno.
Okay, Wakorinto wa kwanza. Okay.
So kwa sababu ya kusoma, ila nitazitaja wakati mtumishi utakuwa unaangalia hapo.
Korinto wa kwanza 12.
2 mstari wa, nadhani angalia mstari wa 7 hapo. Yes, sir. Okay.
Okay, sawa.
Sasa karama ya kwanza ni neno la hekima. Nitaizungumzia umuhimu wake kidogo. Hekima inakupa kujua namna kuishi na watu vizuri kwenye jamii yako, kuishi na watu vizuri kwenye kuishi na watu kanisani vizuri,
Kwenye jamii,
ya jamii, kanisa, I mean, kazini,
shuleni, chuoni,
majirani, shuleni, kila sehemu. Lakini pia hekima inakusaidia kutunza ndoa yako. Unaona, kujua wakati gani useme nini au ujibuje. Hekima ni muhimu sana.
Unene vipi?
Unajua kuna ndoa nyingi ambazo au familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Mtu alimjibu mtu vibaya. Na ukisoma kitabu cha Mithali mlango wa 31 kwenye zile sifa za mke mwema atokaye kwa Bwana, neno moja ambalo limesisitiziwa pale ni hekima.
Mwema.
Anaongea kwa hekima. So mabinti mnaotufuatilia, wakati mnafuatilia sunscreen, wakati mnafuatilia face what, face kit, na hayo mambo mengine mengine yote, please usahau kujivika hekima. Kama unavyojivika nguo nzuri kutoka sehemu tofauti tofauti, hebu jivike hekima kwa sababu itatunza familia na ndoa yako.
Okay, sawa.
Na nisisitize tu kwa sababu dunia imebadilika sana na inaonekana kwamba vijana miaka yetu tena wazee wanatabiriaga, wanasema ndoa zenu nyie zitakuwa ngumu sana kwa sababu wewe, lakini mimi nataka nikwambieje, neno la Bwana linasimama milele. Na unatakiwa kama kijana usimamie kwamba mimi ndoa yangu itakuwa vizuri.
Ni kweli.
Anyway, tutalizungumza hilo kwenye somo,
Maana yake tunaona tumerudi sasa kwenye ukombozi wa ndoa.
kwenye ukombozi wa ndoa. Roho anasema na mimi juu ya mtu, wewe ambaye mahusiano yako yanakusumbua, Roho Mtakatifu unamhitaji, atakwambia ufanyeje, umjibuje mtu kwa wakati gani.
Okay, sawa. Okay.
Kwa Roho Mtakatifu ni wa msingi sana. Na kama unahitaji tuzungumzie zaidi kuhusu ndoa na mahusiano, hebu comment hapo, tutaandaa somo zuri kwa ajili ya ndoa na mahusiano, tena especially vijana.
Ehe. Yes. Na mahusiano.
Tena nataka tu nikuachia na neno moja, mwanaume ni wa mwanamke mmoja.
Moja.
Inawezekana. Sisi vijana, very very important, Inawezekana.
Kabisa. Wezekana.
Narudia tena kusema mwanaume kwa mwanamke mmoja inawezekana, na ndicho ambacho sisi watoto wa kifalme tutakisimamia.
Mmoja. Okay, sawa. Sasa turudi katika aina zetu za karama, mtumishi wa Mungu, kwa sababu naona roho anazidi kumiminika kwako.
Okay.
Okay?
Karama ya pili ni neno la maarifa. Maarifa yatakusaidia kuboresha kazi yako. Probably umeajiriwa ukafanya kazi tofauti na watu wengine, ukapata kibali, ukapandishwa cheo. Maarifa yanakupa kazi ile ile ambayo umepewa watu wote, unaifanya kwa ubora na kwa wakati sahihi, ambako nakufanya unapata kibali mbele za watu ambao wamekutangulia juu. Kwa neno la hekima ni la muhimu sana, kwa sababu huwezi kuwa na neno la hekima kama huna hekima, au huwezi kuwa na maarifa kama huna maarifa.
Kama una maarifa.
Na pia itakusaidia kwenye biashara yako, kuboresha biashara yako. Wewe ni msusi, wewe ni mpika mandazi, ufanyeje, fanyeje, mjasiriamali, ufanyeje ili biashara yako itoke hapo uende kwenye viwango vingine.
Mjasiriamali, itoboe. Okay, sawa.
Karama ya tatu ni imani. Imani hii ni imani ya kipekee ya kufanya mambo makubwa na mazuri katika ufalme.
Na mazuri pia
Unaona, kwa mfano mtumishi wetu Mtume Abia ana imani, ana karama imani, kwa sababu kuweka jengo lile la kanisa ambalo Afrika Mashariki watu wanajua ni uwanja wa mpira, ila inahitaji imani kuu
Watu wanajua uwanja wa mpira. Okay. Ili uweze kufanikisha yale mambo mazuri.
kuweza kufanya mambo makuu na mazuri. Point note, makubwa na mazuri.
Okay, sawa. Sawa.
Karama ya nne ni karama ya uponyaji.
Kuponya.
Au uponyaji, kuponya au uponyaji. Maanake karama hii inakuwa ni kwamba wewe kijana unakuwa mponyaji.
Hapo kuna kijana ambaye anajiuliza, naponya vipi? Mimi unajua bado kuna vitu ambavyo vimenishikilia, kuna makundi ambayo yamenishikilia, nitaweza kweli? Hebu zungumza naye. Mimi natamani uzungumze naye hapa katika kipande cha uponyaji.
Ukizaliwa mara pili, yani ukiokoka, ukiwa mchanga kiroho utahitaji uponyaji. Ila unavyozidi kukua unaachana na kutafuta uponyaji, wewe unakuwa mtoa uponyaji. Haleluya. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo anakuwa halisi ndani yako na Roho Mtakatifu. Na ndio maana nikazungumzia mahusiano, kwa sababu Roho Mtakatifu anakufundisha namna ya kutembea naye, na mwisho wa siku unajua ni ufanye. Kwa hiyo uponyaji ni kwa ajili ya wachanga wanaokuwa, ambao hawaamini wanapata uponyaji. Lakini sisi ambao tunakuwa, ambao sisi maana alivyo Yesu Kristo ndivyo tulivyo sisi, si ndio?
Ndio.
Je, swali ni kwamba Yesu alikuwa anaumwa? Yesu hajawahi kuumwa.
Hapana.
Kwa maana yake ila Yesu ndo alikuwa anafanyaje? Alikuwa anaponya watu. Kwa hiyo karama ya uponyaji inatusaidia sisi kutengeneza dunia iliyo salama.
Okay.
Kwa nini? Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sasa Yesu amekuja, Yesu yuko mbinguni. Wewe kijana ndo wakati wako wa kusimama kuhakikisha kwenye familia yako hakuna magonjwa yanaonekana, hakuna kansa, hakuna uvimbe wala magonjwa yoyote ya uzazi wala ya chakula. Kwa nini? Wewe unajua namna kufanya vitu hivi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo karama ya uponyaji ni utaipata kwa kadri unavyofanya, unavyokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa sababu natamani tuelezee zaidi, lakini naelezea tu kwa ufupi, wakati huo tukifika tutaweza kuelezea. Kwa karama ya uponyaji ni ya wewe kijana kukusaidia nani anaumwa, sio nini, unamwombea immediately. Unajua kuna vijana wanapigiwa simu, bwana rafiki yake labda anamwambia mimi nimeokoka, rafiki yake anampigia simu, bwana mamangu anaumwa, ananyanyua simu anamtafuta askofu au mchungaji. Sio vibaya, lakini natakiwa madam umepata taarifa, una uwezo na una neema ya kusema neno nalo likatimia.
Likatimia.
Na kwa sababu wewe kijana ndo mchungaji au mtume wa kesho, kwa lazima uanze mazoezi. Na nikwambie tu umuhimu wa mazoezi ni kwamba Yesu Kristo alianza kazi na miaka 30. Hii miaka ya 30 alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanyia mazoezi kile ambacho ako nacho na kuweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Kwa hiyo karama ya uponyaji ni ya msingi sana.
Okay. Sawa.
Okay, karama inayofuata ni matendo ya miujiza.
Ya miujiza.
Matendo ya miujiza ni vitu kama vile mtu anatumiwa hela na mtu ambaye amjui. Sio ile hela imekosewa bahati mbaya alafu unaomba urudishe ukagoma ukasema ni muujiza.
Wakajua, wasije wakawa wanajua ni ile tuma kwenye namba hii.
No, no, no.
Okay.
Muujiza ni ile wakati una uhitaji labda na fedha, alafu ile uko unahitaji inatumwa na zaidi.
Ndio, ni kweli. Na tunaona shuhuda nyingi mbalimbali ambazo zinatokea, mtu anahadisia, anasimulia kwamba alikuwa na changamoto hii na hii, lakini Mungu akafanya, amepigiwa simu, njoo uchukue milioni hapa.
Na yes.
Ndio tunazungumzia miujiza namna hiyo.
Hiyo miujiza namna hiyo. Na kusisitizia mtumishi wa Mungu Mtume Abia ashasema hela ina masikio, fedha ina masikio, inasikia.
Unaweza ukaendelea. Na ukiita inakusikia.
Kwa ile inavyokuja Ni muujiza, ni manifestation ya kitu ambacho sio kawaida. Kwa sababu muujiza ni zaidi ya kawaida kwa lugha nyingine. Beyond the natural way. A miracle is beyond natural way of thinking. Yaani muujiza ni zaidi ya akili ya kawaida. Kwa sababu tunajua hela lazima utumie na mtu unayemjua au nani. Sasa inategemea kitu ambacho hakicho, sio cha kawaida.
Haukutarajia kabisa.
Hukutarajia. Unaona? So matendo ya miujiza ni karama nzuri ambayo inatusaidia kusaidia watu ambao tuko nao.
Mimi najiulizaga, unajua mtumishi wa Mungu, hivi wale ambao wanatumaga hizo hela kama miujiza, ni roho waga anasema nao kwamba kuna wakati kuna mtu amelala kitandani, hajiwezi, hajala, hajafanya kitu chochote, au ni vile tu mtu anajisikia acha mimi vesi leo nitoe sadaka?
Hapo kuna mambo mawili. Roho Mtakatifu huwa anasema na mtu na pia Roho Mtakatifu huwa anamsukuma mtu. Kutokana na hali za maisha tulizonazo, kuna wakati ambapo labda hauna stress, kila kitu kiko sawa, unasikia vizuri kila Roho anasema. Kwa kuna wengine wanaambiwa je, mtumie mtu fulani milioni 5. Kwa anatuma. Na kuna watu wengine kabisa namba inakuja mbele yake, anaambiwa tuma milioni 5 kwenye namba hii.
Wewe.
Exactly inatumwa. Alafu kuna mtu mwingine anasukumwa. Kwa mfano tulivyokuwa kambi ya viongozi.
Viongozi.
Nikupe tu mfano ambao ulinitokea mimi.
Okay.
Tulikuwa tunaondoka, tupo kwenye eneo, kuna binti ambaye ni Muislamu alikuja mara ya kwanza. Sasa, kwenye kambi.
Kwenye kambi sasa.
Sasa wakati tunaondoka kwenye eneo langu la utukufu, wakati kuna kiongozi akawa ananitambulisha, akaniambia, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa pia kwenye hilo eneo, akaniambia huyu anaitwa mtu fulani, ndo mara yake ya kwanza. Sasa yule binti hanijui na hajajua mambo katika kanisa la Yesu Kristo. Nikamuuliza unafanya biashara gani? Akaniuliza kidogo, kwa unajua mtu ambaye hajui umebeba nini. Akasema kwa nini unaniuliza? Nikamuuliza mara ya pili unafanya biashara gani? Ah, mimi sifanyi biashara yoyote. Nikachukua 10,000 nikampa. Nilivyompa alifurahi, akabadilika, akasema asante mtumishi wa Mungu, umejuaje? Sasa hapo anaanza kukubali kwamba mtumishi wa Mungu.
Akaanza kuelezea kwamba
You see, kwa Roho Mtakatifu alinisukuma nimpe hiyo hela. Kumbe alikuwa anahitaji na itegemea kwenye vitu ambavyo anafanya.
Okay.
Kwa hiyo yeye duniani alikotoka hivyo vitu sio vya kawaida. Pa hela from nowhere.
Sasa hivi mtu hawezi akakupa hela tu hivi hivi bila kazi yoyote, bila chochote.
See? So Roho alivyonisukuma nimpe, akaweza kufunguka, akasema kwa akaanza kujua kwamba Mungu ni nini, ni halisi. Na ndio maana kijana mwenzangu ni muhimu uwe na hela, kwa sababu kuna muda mwingine Mungu anakutumia. Yaani Mungu hana hela mbinguni, hela zako wewe Mungu anazitumia kwa ajili ya kanisa lake. So it's very important we make sure we tunafanya kazi na kujituma katika kukusanya.
Na Apostle anasisitiza tuwe na hela.
Ni muhimu sana.
Kabisa. Kila siku tunavunja roho ya umaskini.
Umaskini. Ni muhimu sana.
Kuanzia kwenye vizazi vyetu, kwa bibi zetu, mababu, tunavunja umaskini. Sasa wewe kijana, kama vinaingilia huku vinatoka huku, utajua mwenyewe, lakini sisi tuko hapa kukukandamiza ujue kutafuta hela, ujue kuwa na hizi karama pia. Tumalizie hizo karama mbili, tatu sijui hizo zilizobaki, ili tuweze kwenda sehemu nyingine sasa.
Karama inayofuata baada ya matendo ya miujiza ni karama ya unabii. Tena hii nataka nisisitize vizuri kwa sababu ni ya muhimu sana. Unabii uko katika aina mbili. Unabii upo katika kusema kile ambacho Mungu anataka wewe useme, lakini pia unabii upo katika kusema matendo yatakayotokea.
Okay.
Kwa hiyo upande ambao watu wengi wanaujua ni upande ule wa kusema yatakayotokea. Kwa mfano, utabiri, utapata hiki baada ya muda fulani, au unaona hiki kwenye nyumba yako, hiki kitatokea na kitatokea. Lakini kuna huu unabii ambao wewe kijana unaweza kufanya kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, kujitabiria mwenyewe. Biblia imesema hivi, anaangalia neno lake ili alitimize. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 12. Kwa hiyo kujitabiria wewe, kwa mfano Zaburi ya 27 tumefundishwa tukiwa kambi. Baba amesema Bwana ni nuru yangu, si ndio? Na wokovu wangu, ni mhofu nani? Umeona, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo likanitaka.
Nalo
Kwa kujitabiria kule, hayo mambo yanafanyaje? Yanatimia. Kwa karama hii ni nzuri sana, na nakusihi kama kijana uifanyie kazi.
Yanatimia.
Kwa mfano, tutasisitiza neno la msingi sana. Neno la Mungu linasema kila kizaliwacho na Mungu hushinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Kwa unajitabiria, mimi nimezaliwa na Mungu na ninaushinda ulimwengu.
Ulimwengu.
Ninashinda
shida zangu, ninashinda
bei ya mafuta. Haleluya.
Amen.
Wakipandisha bei ya mafuta hutakiwi kushtuka. Bei ya mafuta ikipanda unatakiwa ukiri kwamba niko juu ya bei hiyo ya mafuta. Haleluya.
Ehe, amen.
Tena unajitabiria sitapaki gari langu katika jina la Yesu.
Kabisa.
Okay, so karama ya unabii iko hivyo.
Okay.
Karama inayofuata ni ya kupambanua roho.
Pambanua roho inatusaidia wale wafanyabiashara katika kusaini mikataba. Kuna wakati mwingine kuna kusaini mikataba ambayo mtu ni mkataba hewa. Unajua matapeli wako wengi. So inakuwezesha kupambanua hii ni roho ipi.
Ni kweli kabisa.
Na ni ya muhimu sana kwenye biashara, kazi, shule na pia kwenye kutafuta mwenzi wa maisha.
Hapo.
Unapambanua roho hii, roho huyu hii anayoongea ni nani? Ni ametumwa na Bwana au ni yeye mwenyewe? Umeona, kwa mfano Yesu Kristo, wakati Petro anamwambia Yesu usife, unajua Yesu aliwaambia wanafunzi wake natakiwa nife nifufuke siku ya tatu.
Kweli.
Petro akaja akamwambia Bwana, hakuna kufa. Yesu akamwambia pita nyuma yangu shetani. Sio Petro, alimwambia pita nyuma yangu nani? Shetani.
Shetani.
Yesu alipambanua kwamba alichokiongea sio Petro bali ni adui ambaye amempa hilo wazo. Kwenye maisha tunayoishi mara nyingi mawazo tunayofanyia kazi mengine sio ya Mungu wala sio ya huyo mtu, ni ya shetani ambayo amepewa mtu. Kwa hiyo sisi vijana tunatakiwa tupambanue roho. Anaweza kama kaja mtu kukusaidia, lakini sio kwamba ni yake ni kusaidia, ni yake ni kuharibu. Unaona, kwa karama ya kupambanua roho ni muhimu. Na uzuri wa hizi karama unaweza ukazitaka wakati wowote na Roho Mtakatifu akakupa. Tegemeana na mahusiano yako wewe na yeye. Karama inayofuata, yes.
Kuwa na mahusiano mazuri.
Karama inayofuata ni aina za lugha. Aina za lugha ni manake kunena kwa lugha kwa namna tofauti tofauti. Niwaonyeshe.
Kuna vijana wapo lakini hawawezi kunena kwa lugha.
Of course nitaonyesha hapa aina za lugha. Namna ambavyo Roho Mtakatifu anaweza akafanya kazi na wewe.
Okay.
Kwa mfano nitaanza na utaniambia kama zinajirudia ama ni tofauti.
Okay, sawa.
Okay. Roho Mtakatifu asante. Satali baradias keva shotalebaya lakus kamani nazo skeveti labaya. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni aina ya lugha ya kwanza. Alafu namwambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nataka lugha nyingine kwa sababu ya watu wanayenifuatilia.
Okay.
Asante Roho Mtakatifu. Kitotosko vila ker nos kenila baya kotabaya sizovena ina mantole bradisco fatis kanela paya tusovena. Hiyo ni ya pili. Je, ya kwanza na ya pili zinafanana?
Hapana.
Au nikupe na ya tatu kuonyesha aina za lugha na ya mwisho ili waweze kutamani, kwa sababu katika lugha ni muhimu sana.
Watatamani.
Holy Spirit, this is the third one. Roho Mtakatifu ni ya tatu. For the benefit of your people, give me another the third language. Oh, suta negeske lara a tutokosko venos katuzo veve katila koska a o fani atala kaya nos kavila oskadila kaya eko patabaya legaska dias. That is the third. Zimefanana?
Hapana.
Hizo zote ni aina za lugha. Na nimekuonyesha kwamba mahusiano yako na Roho Mtakatifu, umeona how imekuwa rahisi kwangu mimi kwa sababu niko naye. Kwa nimeweza kutransform ya kwanza, ya pili, hata tungeenda ya sita, ya saba. Tokati garabahai, yani mpaka ya ngapi na ya ngapi. So kijana, tamani hizi karama ni za muhimu, za muhimu sana.
Na wewe pia utuandikie hapo YouTube unavyonenaga kwa lugha. Kama unaongea Kifaransa andika, unaongea Kiingereza andika, ili tuweze kujua wewe kweli una mahusiano na Mungu na Roho Mtakatifu.
Yes.
Okay, tumalizie sasa ya mwisho ili tuende kwenye umuhimu.
Yeah. Ya mwisho ni tafsiri ya lugha. Tafsiri ya lugha ni maana yake umenena kwa lugha alafu Roho anakupa tafsiri alichokisema.
Mwingine ananena lakini haelewi kile alichokinena.
Sasa yote hayo yanaenda na mahusiano ya Roho Mtakatifu, ndo anakufundisha. Ni vitu vya ndani anakufundisha. Umeona? Kwa mfano mtu anaweza kanena kwa lugha ziza mentale produce vos katila paradise. Bwana asema hivi, nitakuwa nawe, nitasimama nawe, sitakuacha wala sitakupungukia kamwe.
Maana yake.
That's the meaning.
Wow.
Easy like that. Kwa nini?
Wow.
Mahusiano na Roho Mtakatifu.
Wow.
Kwa hiyo mahusiano na Roho Mtakatifu ni zaidi na yani nataka kijana aelewe kwamba mahusiano na Roho Mtakatifu ni zaidi na yanavyosema mahusiano na Roho Mtakatifu ni kitu cha ndani zaidi. Kwa hiyo ndio karama ya 9 katika kitabu cha Wakorinto. Tuna karama nyingine kwenye kitabu cha Warumi kama tutakuwa na season 2, it's okay.
Okay.
Au kama tunamaliza season 2, tupige hii, tuendelee mbele.
Tutarudi na season 2, lakini kwa sasa tupige hii. Ehe.
Kwa hiyo hizo ndo karama 9 katika kitabu cha Wakorinto.
Okay, sawa.
I think kwa leo zinawatosha.
Zinawatosha na tutaona kwamba kweli wanajifunza katika vile ambavyo tunawaelekeza. Umezungumzia kuhusiana na kunena kwa lugha, kutafsiri lugha.
Ndio.
Je, watafanya vile ambavyo umeelekeza? Watamuomba Roho Mtakatifu? Watakuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu? Basi wewe utatuambia. Yaani sisi leo tunatamani tuone comment yako pale YouTube kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Domi. Hizo zote ni karama na tumezizungumzia vizuri tu, umetuelezea hapa kuhusiana na karama.
Ndio.
Je, kuna umuhimu wowote juu ya hizo karama?
Umuhimu wa hizi karama ni mkubwa sana.
Okay.
Lakini umuhimu tumeweka kwenye pointi tatu za msingi. Pointi ya kwanza ni kujenga kanisa la Yesu Kristo.
Okay.
Pointi ya pili kumtukuza Mungu, na pointi ya tatu kusaidia watu.
Sasa mtumishi, usitupeleke haraka haraka. Sisi tunatamani tupate nondo. Kujenga kanisa la Yesu Kristo kivipi?
Karama zinatusaidia kujenga kanisa la Yesu Kristo. Lakini kama kijana, kitu cha kwanza cha kuelewa tukisema kanisa la Yesu Kristo, usiufikiri jengo wala eneo.
Ni kweli.
Kanisa la Yesu Kristo ni mimi na wewe, ni ndugu yako, rafiki yako ambaye yupo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo tukisema kujenga kanisa la Yesu Kristo, tunazungumzia kumjenga rafiki, ndugu, mtumishi wa karibu na wewe, atoke kwenye utukufu mmoja kwenda kwenye utukufu mwingine, afanye kazi vizuri katika kanisa, katika kanisa la Yesu Kristo.
Kwenda utukufu mwingine,
Kwa mfano, mimi nimekupa wewe, mimi niko na wewe tuko kanisani, nikakupa kazi.
Okay.
Ulikuwa unatoa labda fungu la 10 100,000. Lakini leo hii nimekupa kazi na kulipa labda milioni 5. Unaweza kulipa fungu la 10 500,000, na unaweza kutoka kwenye kulipa mikuto kwa level ya milioni 1. Sasa vile ulivyokuwa mwanzoni ulikuwa huwezi kutoa milioni 1, lakini leo hii unaweza kutoa milioni 1. Kwa hiyo umeweza kusaidia kanisa lisonge mbele.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ndo maana ya kujenga kanisa la Yesu Kristo, kumsaidia mtu mmoja atoke kwenye utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine.
Utukufu mwingine. Kwa lugha nyepesi, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa mfano, Mwana hivyo.
Okay, sawa. Twende segment ya pili.
Okay. Kwa mfano tu, mfano huu wa kulijenga kanisa la Yesu Kristo. Kwa mfano tu uponyaji. Kuna watu wanakuja kanisani wana magonjwa au wana mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo watakapoponywa wanatoka kwenye maumivu, wanaanza kumshangilia Mungu na kufurahia wokovu, wanaenda kushuhudia mtaani kwa sababu wana uhakika.
Wana uhakika kile ambacho wametendewa.
So huyu mtu labda amekuja na uvimbe. Kwa mfano tunakuwa na sessions za maombi hapo chuo kikuu kila Jumamosi. Kuna binti mmoja alikuja, alikuwa na uvimbe, amefika, maombi yamefanyika, akapona. Baada ya kupona ameweza kumleta na mwenzie. Kwa hiyo baada ya mtu kuponyeka ameweza kumleta na mwingine. So karama hizi pia zinatusaidia kufurahia wokovu wetu. Kwanza nikwambie msingi sana.
Kabisa.
Hiyo point ya 4 Roho Mtakatifu amesisitiza. Karama zinatusaidia sisi na wenzetu kufurahia wokovu.
Uokovu.
Nitakupa siri. Kwa mfano umeenda, Bwana una karama ya uponyaji, Bwana amekusukuma, kuna mtu fulani ana ugonjwa, umeenda umemwombea ameponywa. Afu yule mtu anasema, mtumishi wa Mungu, hebu pokea milioni 1 hii kama asante, kwa sababu hii ningeipeleka hospitali mimi.
Wangenipa dawa.
Wewe ukirudi nyumbani ume. Kwa hiyo unajichelewesha kijana, karama zitakutajirisha pia.
Kabisa.
So kujenga kanisa la Yesu Kristo, karama ni muhimu sana.
Lakini
Lakini nitasisitiza pia kwenye kujenga kanisa la Yesu Kristo kwenye sehemu ya unabii. Kwa sababu mtu anavyokuja kuna muda mwingine amechoka, amekutana na maisha magumu au changamoto, ila karama Roho Mtakatifu anavyokutumia kumpa unabii kwamba usikate tamaa, kesho yako ni njema, anazidi kutafuta uso wa Bwana. Kwa kama alikuwa amechoka, anainuka, anatiwa nguvu, anazidi kusonga mbele. Kwa hiyo anaweza kwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo kujenga kanisa la Yesu Kristo maana ipo kubwa sana, kwa sababu ndio hicho kitu kikubwa ambacho Roho Mtakatifu ametupa.
Okay, twende point ya pili.
Point ya pili ni kumtukuza Mungu. Kwa mfano karama ya uponyaji, mtu anavyoponyeka anaanza kumshukuru Mungu, anakuwa na moyo wa shukrani.
Anasema sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Mungu asante kwa Bwana. Na tukuzo, kuna rafiki yangu mmoja kwao kidogo ni mabilionea, alizungumza neno moja nilishtuka, akasema, tuko naongea, akasema Bwana sisi jioni huwa tunamshukuru Mungu. Nikagundua kumbe kuna watu jioni huwa wanaomba, alafu kuna watu huwa wanashukuru. So kutokana na kile Mungu amekufanyia, kuna mtu, kwa mtu akiwa bado hajatendewa anakazana Mungu.
Kuomba.
Lakini Mungu akikutendea unafanyaje?
Unashukuru.
Unashukuru Mungu.
Okay.
Hallelujah. Kwa mfano Bwana amekuinua kijana, ulikuwa unakuja kwa daladala, kwa Bolt, leo hii unakuja kanisani na Ford Everest, G-Wagon nini.
Amen. Na Range. Yeah.
Unaingia ibadani ukimtukuza Bwana. Ukisema karabasata, Mungu nakupenda, machozi ya furaha, sio ya nini, ya uchungu au huzuni.
Ya furaha. Ya huzuni.
Kwa hiyo karama hizi zinatusaidia kwa sababu kwa mfano kwenye neno la maarifa itakusaidia kwenye biashara yako itoke kwenye kaduka kadogo kwenda kwenye mall kubwa.
Okay.
Kwa hiyo lile badiliko linakufanya umtukuze Mungu na watu pia mtukuze Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo kumtukuza Mungu, Mungu anatukuzwa kupitia watu na pia wewe. Na pointi ya mwisho hapa ni kusaidia watu. Watu wanateseka na ujinga, kutokujua nini kinawasumbua. Wewe kwa neno la hekima, maarifa na unabii unaweza kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama mtume na nabii huwa anavyokuja pale akisimama madhabahuni akisema kuna mtu mmoja anaumwa, Bwana anasema Hicho kitu kimeondolewa. Mtu anatoka na furaha kwa anasaidiwa. Na uzuri wa hizi karama utasikilizwa na dunia nzima. Karama zitakupa kusikilizwa na ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu unatafuta majibu na wewe ukiwa na hizi karama una majibu.
Ni kweli. Okay.
So kama kijana, fanyia kazi kuhakikisha kwamba karama hizi zinakuwa at work kwako.
Okay. Sawa, mimi mtumishi wa Mungu natamani tusome kile kitabu cha Petro wa kwanza 4:10. Neno la Mungu linasema kuwa kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema kwa neema mbalimbali za Mungu wetu. Neno la Mungu linaelezea hapa kabisa. Kwa kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama.
Na kuna neno umelizungumza hapo, nipende kuwasisitiza. Umesema kwa kadri ya neema, lakini kama mawakili. Umezungumza neno kama mawakili wema.
Kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Wakili anatetea. So karama ulionayo ni kwa ajili ya kumtetea mtu au kumsaidia mtu.
Kumsaidia. Okay.
Sio uwe na karama uanze kuinuka mabega.
Mimi ndo mimi. Ninaweza kumuinua mtu aliyelala.
Nisipokuombea mimi uponi wewe.
Na siku zote nakumbuka Mama Apostle, Mama Eliakunda alishawahi kuzungumzia kitu kwamba siku zote Mungu akikupa kitu usijiinue.
Amen.
Kwa sababu pale unapojiinua kuna mwingine ambaye yupo pembeni yako anatamani kuwa kama wewe. Akiona vile umeinuka, mwingine anaweza akakutolea hata sadaka, unajua.
Kweli.
Unashangaa deo buf uko chini. Kwa hivyo Mungu akikupa kitu, akikubariki kitu, hiko iko kidogo kikubwa, basi usijiinue kusema kwamba wewe unaweza, mimi nimeweza kumnyanyua mtu kutokana na karama yangu ya uponyaji. Mtu alilala hawezi kunyanyuka, nimemnyanyua, ni mimi, sio Mungu. Hapana. Unatakiwa unavyosaidia mtu, wewe ni kama wakili, umetumwa ili uweze kumsaidia yule mtu. Basi usiwe na ile kujiinua kwamba mimi ndo mimi, mimi naweza. Hapana, hiyo haitakiwi, si ndio?
Sahihi.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu mtumishi wa Mungu. Swali langu mimi linasema hivi, ni kwa namna gani unaweza kuitumia karama yako kuwasaidia wengine? Namna gani?
Namna gani? Kwanza, ili uweze kuwasaidia wengine lazima usome na usijue karama ni nini na zinafanyaje kazi kama tulivyoelezea.
Kama tulivyoelezea.
So huwezi kumsaidia mtu kabla hujajua karama ni nini, zinafanyaje kazi hivyo. Kwa cha kwanza ni ufahamu juu ya nini? Ya hizo karama, ufahamu kamili. Kwa upate, utasoma kwenye vitabu, kuna watumishi wengine wameandika vitabu kuhusu karama, fuatilia utapata.
Wa hizo karama.
Maana kuna masomo kuhusu karama, yasikilize, yatakupa ufahamu. Kwa sababu kabla ya kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu, ufahamu ndio unafanya kazi, unajua nini. Na ndio maana kuna sehemu Paulo anauliza, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Je, hamjui kwa unajua nini juu ya karama? So ili uweze kumsaidia mtu kupitia hizo karama, lazima ujue, uwe na ufahamu kamili juu ya nini? Ya hizo karama.
Ya hizo karama.
Lakini jambo la pili, mahusiano ya karibu na nani? Na Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndo anazitoa hizo karama, ndo anakufundisha, anayekufanya usichochee, anayezifanya zikue.
Na Roho Mtakatifu.
Kwa sababu nitakupa tu mfano, kuna karama ya uponyaji inatoka ikikua inaenda kwenye huduma ya uponyaji. Kuna karama zinafanyaga hivi, kuna muda karama huwa zinakuwa zinatoka kwenye karama zinaenda kwenye nini? Kwenye huduma. Hicho sijakizungumzia, ila kwenye nikizungumzie. Karama huwa haziishii tu kuwa karama, huwa zinakuwa kwenda kuwa kwenye huduma. Karama mara nyingi huwa inakuja wakati Roho anataka kufanya mwenyewe, ila ikishakuwa huduma unaweza kufanya wakati wowote unataka. Mtu anavyoanza mwanzoni kuanza kunena kwa lugha vile Roho alivyosema, lakini kunena kwa lugha kushakuwa yani kishakuwa ishakuwa huduma kwako muda wowote, kama nilivyoonyesha kwamba unataka unaweza kuingia katika nani hiyo. Namna ya kuwasaidia watu kupitia karama, cha kwanza ni ufahamu kamili wa Mungu juu ya hizo karama. Ufahamu kamili. Neno linasemaje kuhusu karama? Watumishi wa Mungu wamesema nini? Wameandika nini? Kwa sababu kuna vitu vimeandikwa kwenye neno na kuna vitu watumishi wa Mungu wameandika ambavyo wamejifunza kupitia hizo nini? Karama.
Karama.
Kwa hiyo cha kwanza ni ufahamu kamili wa nini? Wa hiyo karama, ujue zinavyofanyaje kazi na nini nifanye. Kwa ufahamu kamili cha kwanza. Cha pili ni mahusiano ya karibu na nani? Na Roho Mtakatifu.
Na Mungu.
Roho Mtakatifu anakusaidia kukupa kwanza hizo karama, maana ndo anahusika kukupa wewe karama kama apendavyo yeye.
Okay.
Lakini pia kwa sababu na mahusiano, kama ukitaka karama fulani anakupa vizuri tu. Kwa hiyo mahusiano yako na Roho Mtakatifu uyahimize.
Uwe na muda wa pekee yako na Roho Mtakatifu kuomba, kumsihi, vinakuza mahusiano yenu.
Okay.
Na nikaa nimesisitiza kwamba karama huwa haiishii tu kwa karama, huwa inakuwa kutoka karama kwenda huduma.
Sawa. Mhm. Mm. Mm.
Yaani karama mara nyingine inakuwa ni muda ule yani Roho ameshuka anataka afanye kitu fulani. Kama vile mtu siku ya kwanza kunena kwa lugha ni Roho exactly anaanza.
Mhm.
Kwa mfano kuna watu wengine wanasemaga anasubiri mpaka Roho activate anene kwa lugha.
Mhm.
No, kunena kwa lugha unatakiwa kuwa unapokea katika Roho, lakini pia unaanza kufanyaje?
Mm.
Kunena kwa lugha mwenyewe, kwa sababu tayari ushaelewa inavyofanya kazi. Kwa karama ukielewa inavyofanya kazi inakuwa huduma.
Mhm.
Kwa mfano mtu anaweza kawa na karama ya uponyaji, akawa anaponya mtu muda ule Roho anataka.
Mhm.
Lakini kikua anaweza kuponya mtu muda yeye anataka, kwamba ninaenda yule mtu ndugu yangu, hapana, hawezi kufa, atapona, na anaamrisha inakuwa.
Na tutakufa bali tutaishi mpaka tutimize miaka 100 Yes.
Taishi na 20.
Basi hapo mimi natamani nifahamu mtu anawezaje kukuza au mtu anawezaje kukuza karama alionayo? Kwa namna gani anaweza kukuza hiyo karama yake?
Yeah. Kuna watu walipokea karama alafu kutokana na mazingira walionayo zikafanyaje? Zikafa.
Zikapotea.
Kwa hiyo ili ukuze karama yako lazima uwe makini.
Mhm.
Kwanza cha muhimu, neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yako, kwa sababu neno lina shape wa akili yako au linatengeneza akili yako ijue karama zinafanyaje kazi.
Mhm.
Neno ni suluhisho la kila kitu. Cha pili, nimekuambia mahusiano ya Roho Mtakatifu, lakini napenda nisisitize mahusiano endelevu. Usifanye kwa kubipu au kwa no, endelea
Au ukafanya ukiona umejibiwa ukatulia.
ukaacha. Na ndio hicho kilichowakuta watu wengi.
Mhm. Mhm.
Lakini pia jambo la tatu, uwe makini katika mahusiano ambayo unaingia.
Mm.
Kuna watu karama zao zili cease kufanya kazi, tunaweza kusema zilikufa,
Mhm. Mhm.
kwa alikutana na mtu fulani au aliingia mahusiano na mtu fulani.
Mm.
Kwa ni muhimu sana kuwa makini na nani unakuwa naye karibu.
Msubiri kwanza mtumishi wa Mungu. Umezungumzia kuhusiana na mahusiano. Kumbe saa nyingine, muda mwingine mahusiano ya wewe na huyo mtu ambaye upo nayo yanaweza yakavunja ile karama ambayo Roho Mtakatifu ameachiliwa kwako.
Sahihi, watu wengi wamepoteza sana hiyo na ni karama kutokana na mahusiano na watu ambao sio sahihi. Ameingia yule mtu baadaye, kwa mfano karama huwa hazifanyi kazi kwenye uchungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi kwenye uchungu, na tunajua maumivu makali sana yanatokana na nini?
Ni kweli. Mhm. Na mahusiano.
Na mahusiano. Kwa hiyo ukiingia kwenye mahusiano ambayo sahihi yanaweza kuleta mauchungu, ambayo ukishakuwa na uchungu mlango umefungua kwa nani?
Okay.
Kwa adui.
Mm.
Magonjwa, maumivu na mapepo yanaingia. Kwa hiyo nimesisitiza mahusiano kwa sababu najua ndio kipengele ambacho vijana wengi sana anaweza kaamua awe na mchumba huyu mchumba yule.
Okay. Kinawamaliza vijana wengi. Okay.
No, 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 no. Linda mwili wako, linda kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kwa sababu adui anatafuta sana kukiharibu.
Mhm. Mm.
Lakini njia nyingine pia ni zawadi ambazo unapokea.
Mm.
Kwa makini tu na zawadi. Kwa makini.
Yes, swala la zawadi Mama Apostle nalo alishai kuzungumzia. Sio kila zawadi inakupasa wewe uipokee. Na alisema kama una zawadi yoyote ambayo ulipewa na boyfriend wako au una mtu wako wa karibu yoyote, mrudishie hizo zawadi yake, kwa sababu yule mtu ambaye amekutolea hiyo zawadi akienda kunenea, kwa sababu tayari kuna muunganiko kati yenu. Kama hizi sana sana hizi nguo za ndani. Alizungumzia kwamba mtu anakuletea nguo ya ndani, hauwezi jua alikotoka nayo. Anakuletea.
Unaanza
Unashangaa mwachani, mnagombana mnagombana lakini hamwachani.
au zichome.
Ehe, zichome zitupe.
Choma. Wakati unazichoma zisemee, navunja ukaribu wangu na nani nani.
Hazina ehe, zinenelee kabisa. Ehe, navunja ule ukaribu ambao nilikuwa nao na mtu fulani.
Na Ima au Brian au Kevo.
Kevo, majina kina Kevo. Kina Kevo jamani, mnawaliza sana wadada wa watu. Kwa hiyo wewe mdada ambaye unatutazama wakati huu, jitahidi kuwa na yale mahusiano mazuri na yule mtu wako ambaye uko naye. Saa nyingine mtumishi wa Mungu amesema karama inaweza kuharibiwa pale ambapo unakuwa na mauchungu, kwa sababu chanzo cha uchungu na hasira ni yale mahusiano mtu magumu aliyopitia au matukio ambayo alishai kupigwa.
Anawapitia, yes. Yes, tena inaweza kawa kwenye mahusiano au kwenye kazi au kwenye biashara, familia.
Familia.
Kwa mfano unajua kuna familia ambazo labda hawaonyeshi kama wanakupenda, kwa kuna muda mwingine unaumia au kuna mtu mwingine anafanya biashara, binti wa watu anajiita independent girl, ametuma mzigo Wamepita na hela, maumivu.
Mhm. Mm. Unabebelea. Mm. Wamemtapeli.
No. Kutunza karama ulionayo, jitenge mbali na uchungu.
Kabisa.
Chochote, Biblia imesema hivi, jitenge mbali na shina la uchungu. Chochote kinacholeta uchungu kwenye maisha yako kisipate nafasi. Na ndio maana maombi ya ukiri ni muhimu, kwamba kila kinacholeta uchungu ndani ya maisha yangu kiondoke. Uwe makini unavyoomba hilo ombi. Kuna watu wanaweza wakaondoka wakaribu sana wakashangaa kwa nini wameondoka.
Kabisa.
Anyways, so nisisitize kwanza, neno la Mungu lijae kwa wingi, zidi kulisoma, kulitafakari, ili usije ukakosea namna ya kuitumia karama, kwa sababu adui huwa anapitiaga hapo hapo. Alafu cha pili, mahusiano yako na Roho Mtakatifu endelevu. Cha tatu, mahusiano yawe makini unaoingia, lakini pia kuwa makini hata na zawadi, especially unapoanza kuhudumu, kufanya vitu vikubwa, kuwa makini na zawadi unazoletewa na watu na kina nani.
Unazoletewa na watu.
Yes, kwa sababu huwa zina affect. Lakini ukiwa karibu na Roho Mtakatifu atakwambia hiki hapana, hiki ndio, hiki hapana.
Okay. Sawa, basi swali langu mimi la mwisho hapa tumalizie haraka haraka. Ili tuweze kwenda segment ya mwisho. Inasema kuwa Mungu anakupa karama kwa kusudi gani? Ya hilo nadhani mtumishi wa Mungu ushalielezea. Aha, unawezaje kujua kama karama yako inatumika kwa utukufu wa Mungu?
Unajuaje? Yesu alisema tutawajua kwa nini? Matunda yao. Maana yake kama una karama ya unabii, unamtabiria mtu na inatokea sawa sawa na ulivyotabiri, unajua inatumika. Umeona? Au uponyaji, unaona unaomba na watu wanaponyeka na wanamtukuza Mungu, ni kweli. Kwa hiyo sio vigumu kujua, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia, kwa sababu na kwanza anayekupa ushahidi kwamba uko sahihi ni Roho Mtakatifu kwa ndani. Kwa sababu hata Biblia inasemaje, nasi sisi tunajua kwamba ni watoto wa Mungu, Roho naye hutushuhudia huko ndani ya kuwa sisi ni nani? Watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa hatuwezi mtu ataweza kusema bana, nipe ushahidi kwamba ni mtoto wa Mungu. Paulo ashatuambia kwamba Roho anatushuhudia kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Alafu uzuri wa kazi ya Mungu hudanganyi, huku ndani kuna sema. Roho Mtakatifu anakuambia hiyo ni sawa, ni Mungu. Kama vile mtu anavyojua kwamba hii ni kosa au hii ni dhambi, utajua. Kwa huku ndani Roho Mtakatifu anakuambia unachokifanya hakina matokeo mazuri, au na pia kwa kuona, kwa sababu ukianza kuona watu mtumishi wa Mungu asante, unajua, ila usilewe na hizo sifa.
Mimi nadhani mtazamaji wangu unayetazama siku ya leo haujaboeka, haujakwazika, kwa sababu mada ya leo ni mada nzuri sana, na tulisema hii mada siku hii ya leo lazima tuiweke kwa ajili yenu, kwa sababu unajua una karama na unajua una kitu ndani yako, lakini hauelewi ni namna gani ufanye ili hicho kitu uzidi kukichochea. Mtumishi wa Mungu amekwambia Roho Mtakatifu ndani yako ni muhimu, uwe na mahusiano mazuri. Sio uwe tu na mahusiano na Roho Mtakatifu, uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakusaidia wewe kutatua karama zako, kuelewa karama zako, kujua umuhimu wa hizo karama ambazo amezitaja hapa. Lakini mimi natamani kwa kumalizia sasa tushauri vijana ambao tupo tunamtazama, ambao wengine wanakutazama wakati huu kupitia EFATHA TV, lakini mwingine anakutazama kupitia simu janja yake hapo, anakuona, anatamani apate ushauri mzuri sana, ni namna gani afanye. Umemweleza, umemfundisha, lakini unajua kuna kitu wewe ndani yako kinakusukuma tu, lazima uzungumze naye. Basi kwa kumalizia, zungumza naye, lakini mwisho wa siku tutamuombea kijana mwenzetu, Roho wa Mungu azidi kukaa ndani yake, amuongoze, awe mwalimu na kiongozi katika maisha yake. Basi mimi nikuachie uwanja ni wako, zungumza nao.
Asante sana kwa nafasi hii ya kipekee. Ushauri wa kwanza ambao nitatamani kijana auelewe ni kwamba tumezungumzia karama 9 ambazo ni za msingi singi sana. Karama hizi zinakusaidia kulijenga kanisa la Yesu Kristo na pia kusababisha Mungu atukuzwe, lakini pia kusaidia watu wengine. Lakini pia zinabadilisha maisha yako, maisha yako ya uchumi, ya kielimu, zinakusaidia kwa sababu karama kama unabii, karama kama uponyaji, karama kama neno la hekima, zote zinakupa wewe kuwa na matokeo mazuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama kijana, fanyia kazi. Hizi karama sio ngumu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatupa sawa sawa kama yeye apendavyo. Lakini pia Paulo katika ule mlango wa 12 wa Korinto wa kwanza mwishoni kule anatusisitizia kwamba tutake sana karama zilizokuwa. Na mimi naenda sawa sana na Paulo na Roho Mtakatifu. Taka sana karama zilizokuu. Karama zina umuhimu. Alafu umuhimu mwingine wa karama, utakusaidia kumaliza kusudi ulioitiwa. Wewe umezaliwa mara ya pili.
Na kama umezaliwa mara ya pili, maana yake Roho Mtakatifu anahitaji afanye kazi ndani yako, na siku ya mwisho utakuja kuleta hesabu ya kazi ya Mungu umeifanya. Kwa hiyo hizi karama ni za muhimu na lazima zifanye kazi ndani yako, kwa sababu kesho Roho Mtakatifu anakwenda kukuuliza, nilikupa wokovu, ulifanyia kazi kwa kiasi gani? Kwa kijana mwenzangu, amua kuzifanyia kazi karama. Na unazifanyaje kazi? Neno la Mungu juu ya hizi karama, lakini muda na Roho Mtakatifu, lakini pia ibada. Unaposikia ibada ambayo ni ya Roho Mtakatifu, hebu join, nenda, fika, ikusaidie kupokea hizo karama. Lakini pia unaweza kupokea karama ukiwa peke yako nyumbani, umeomba, umefunga, Roho Mtakatifu akupa karama zikaanza kufanya kazi. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo nipende kukusisitiza kijana mwenzangu, tuzichukue hizi karama, tuzifanyie kazi. Sisi ni mabilionea, sio wa kesho, ni wa leo. Na kanisa la Yesu Kristo linahitaji vijana walio vizuri kiroho, wanaotumia karama za Mungu kufanya matendo makuu ya Mungu, lakini pia wenye fedha ya kusapoti kazi ya Mungu iweze kwenda mbele. Basi baada ya hayo nikwambie, natamani nikuombee, niweze kuombea kazi yako, biashara na kila unachokifanya, lakini pia nimuombe Roho Mtakatifu akajifunue kwako katika hizi karama. Labda ulikuwa hujui, la sasa umeshajua, na kwenda kuombea ili hizo karama ziweze kuanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako, mtu mkuu, kijana huyu ambaye umemwandaa siku ya leo. Tumejifunza kuhusu karama, na karama zina umuhimu sana ili kuhakikisha kwamba sisi vijana tunafanya vizuri katika kanisa la Yesu Kristo. Karama hizi zitatubadilisha kwa watu wa kipekee na wakuu. Nami naamuru karama hizi zikaanza kufanya kazi katika maisha ya kijana huyu, na kusihi Roho Mtakatifu, wewe uwezaye kutengeneza mazingira ya kufanya hawa vijana wapate hizo karama zianze kufanya kazi, ukamwezeshe kijana huyu karama hizi zianze kufanya kazi ndani ya maisha yake. Na waombea na wale ambao hawajaanza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu, acha nguvu hii ikawakute sahihi, wakaanze kunena kwa lugha na wakaelewe namna ya kutembea. Na wale ambao hawajawahi kusikia sauti yako, Roho Mtakatifu, sauti yako ikasikike kwao, uhalisia wako ukafanyike kwao, katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Male pasota lebradis velo shonda legredi basota kabaya jazaminta lebrade kato saba masota laba. Umesema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkuu kuliko nyumba ya mwanzo, na sisi vijana ni utukufu wa nyumba ya mwisho kabla ya Yesu Kristo Bwana wetu ajaja. Acha tukatukuke katika kila sehemu, tukatukuke katika kanisa letu, tukatukuke katika nchi yetu ya Tanzania, tukatukuke katika nchi yetu. Rasilimali za nchi hii sisi vijana tukazitumie kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa. Oh, glory to God. Masota lebrade likatabaya. Namtabiria kijana, vijana wa Efatha kwamba kuna kwenda kuwa na mlipuko wa karama za Roho katika mikoa yote ndani na nje ya Tanzania katika jina la Yesu, na tutawaleta vijana wengi na watafurahia wokovu wao katika siku hizi. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Lord Jesus. Ninaomba haya nikiamini, maana yamekuwa. Na uamsho huu unaanza kuanzia sisi, kama ulivyosema, unaanzia Yerusalemu hata misho ya nchi. Na uamsho huu unaanzia hapa mpaka misho ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Wewe kijana sema amen.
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 Yes, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Nadhani umeyapokea mafundisho mazuri sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Deogratias, na kuna kitu cha kitofauti ambacho siku ya leo wewe umeondoka nacho na utaenda kutembea nacho. Ni namna gani unaweza ukatunza karama yako? Umetajiwa hizo aina 9 za karama. Sasa wewe utachagua unaondoka na ipi, unaibebelea ipi, unaiachia ipi ili uweze kutembea nayo. Lakini pia tumekwambia umuhimu wa karama. Utaamua Roho Mtakatifu awe ndani yako, uwe na mahusiano naye mazuri, lakini pia uwe na maarifa na hekima ambayo itakusaidia wewe ili uweze kutunza hizo karama zako ambazo unazo. Mimi mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Jina langu mimi naitwa Vace, na nikwambie tu bado hatujamaliza, haijaisha mpaka iishe. Tunakutana katika Positive Vibe kwenye vibe sasa la kipindi, alafu tutarudia hapa kufunga kipindi chetu.
Hii ni Positive Vibe ya Domy. Sasa hapa mimi natamani leo, siku hii ya leo, tukasikilize wimbo kutoka kwa Maskwaya, na imani Mungu ametenda mambo makubwa ndani yako, ametenda mambo makubwa katika maisha yako, kwenye familia, kwenye uchumi, kazi, biashara, elimu. Basi kwa kupitia huu wimbo, mi na imani tu kuna kitu ambacho utakipata cha kitofauti. Yani utakuwa unaimba huku unakumbuka yale mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea mpaka kufikia siku hii ya leo. Basi tuna neema au tuna kibali, na ndio maana tunasimulia yale matendo yake makubwa. Acha tena tukasikiliza huu wimbo alafu tutarudi hapo.
Mifupa mikavu umeipa nyama, inaishi kwa utukufu wako. Unafanya mambo wanadamu wameshindwa. Baba we ni utukufu wako. Waliotasa wananyonyesha, wana watoto kwa utukufu wako. Unafanya mambo wanadamu wameshindwa. Baba wewe, naimba utukufu wako, maana wewe wastahili Bwana.
Hapa mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Vase na nikwambie tu usiache kufuatilia vipindi hivi ambavyo vinakujia kutokea hapa hapa Efatha TV, hususan hiki kipindi cha vijana, kwa sababu tunaleta kipindi cha vijana ili kukuelimisha, kukufundisha ni namna gani tumche Muumba wetu siku za ujana wetu kabla siku zilizo mbaya zikaja katika maisha yetu, na ndio maana ikawekwa kipindi cha Domi ili tuweze kusisitizana, kufundishana, kuhabarishana na kupeana mambo mazuri, tupeane vitu ambavyo vitatufanya sisi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi utatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Efatha TV, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube utatupata kwa jina la Efatha TV. Kuna vipindi vya aina vyote ambavyo vinakujia kupitia hii TV yako. Utapata mahubiri ya Aposto hapa, utapata mtembeo wa mwanamke, utapata kipindi cha safari ya imani, kipindi cha watoto, kipindi cha vijana, nuru ya ulimwengu na vipindi kadha wa kadha ambavyo vitakujenga wewe kijana, vitakujenga wewe mama, wewe baba ambaye unatutazama wakati huu kupitia kipindi chetu hiki cha Domi. Mimi jina langu naitwa Vesna, nikwambie mwanzoni ulikuwa na Benjamin Kusenge katika Inside Domi, na nyuma ya kamera amesimama Baba Jiji. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine sana. Nakupenda na uwe na Ijumaa tulivu. Bwana Mungu akubariki uingiapo na utokapo. Bye bye.